Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia katika chaneli hii ya Yosia TV. Tunamshukuru Mungu na tunambariki Mungu ambaye ameendelea kutupa kibali cha kuona siku mpya na majira mapya na nyakati mpya. Siku ya leo nimekuja na hizi ndoto ambazo ukiziota zishughulikie katika maombi. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo unaota unakula chakula na mtu ambaye amekwisha kufa. Yaani umekaa naye unakula naye chakula. Unakula chakula na mtu aliyekufa. Hii ndoto huwa ina maana. Maana yake ni kwamba unapokea agano kutoka kwa mtu ambaye ameisha kufa. Ukiota ndoto unakula chakula na mtu ambaye amekufa, kwa hiyo jua kabisa unapokea agano au kuna roho ya urithi ambayo unaipokea kutokana na huyo mtu ambaye amesha kufa. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa kuna roho za urithi au roho za mikoba au roho fuatilizi za huyo mtu ambaye amesha kufa zinakufuatilia. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Waebrania 9 na mstari wake wa 16 na 17, utasoma hapo na Mungu atakubariki. Lakini pia kuota ndoto unazini na mtu ambaye amekwisha kufa, hiyo ni ishara gani? Mtu ambaye amesha kufa unaona unazini naye. Jambo la kwanza, jua kabisa unakabidhiwa mikoba yake. Lakini pia jambo la pili, kunakuwa kuna maana kwamba kuna roho ya uharibifu kwenye kizazi ambayo inakuingia. Maana yake kama umeota na mtu aliyekufa na kama ni mjamzito, jua kabisa hiyo roho inaenda kuharibu mimba yako. Au kabla kama hujazaa, hujawahi kuzaa au umeshazaa na ukaota hiyo ndoto, jua kabisa kuna roho ya uharibifu kwenye uzazi wako, au unataka kuzaa, jua kabisa kuna roho ya mauti imetanda kwenye kizazi chako. Itakuwa ni vigumu sana wewe kubeba mimba au kuzaa mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ya mauti imeshakaa ndani yako na imesha kumeza, imeshameza kizazi chako. Au ukiota ndoto unazini na mtu ambaye amekufa, jua kabisa kuna magonjwa mabaya pia yatakuandama, ila sana sana huwa yanashambulia sana kizazi, yanashambulia sana mambo ya uzazi. Lakini pia kuota ndoto mtu aliyekufa na kutandikia kitanda, anakuandalia wewe ili ulale. Unaona mtu ambaye amekufa amekuandalia kitanda, ametandika kitanda, anakuambia karibu ulale, au anataka wewe ndio ulale kwenye hicho kitanda. Ukiota ndoto ya namna hiyo, ndugu yangu, jua kabisa kuna roho ya mauti ya ghafla ambayo inakufuatilia, au roho ya mauti ya ghafla ambayo wachawi wamekutumia. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, sio ndoto nzuri, natakiwa uingie kwenye maombi uishughulikie mapema sana. Kwa ajili gani? Kwa ajili ukiota hiyo ndoto, jua kabisa wachawi wameandaa mpango mbaya wa mauti ya ghafla. Maana yake utakapolala tu jua kabisa kuna mauti, na sio kitanda hicho ambacho unakiona. Jua mauti zipo nyingi. Unaweza ukawa kuna mauti ya ajali, kuna mauti ya sumu, kuna mauti ya njia mbalimbali ambayo adui anaweza akatumia kukuharibia. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa kuna roho ya uharibifu ambayo adui amekuandalia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Naomba usisahau kusubscribe channel yetu hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha.